Ninapoishi North Carolina, kuna wiki chache tu wakati wa majira ya baridi kali, wakati baridi inapoanza kunitosha kuvuta jozi ya glavu. Sasa glavu zangu zinaweza kufanya mambo ya ajabu. Lo, wanaweza kuwapungia mkono watu, wanaweza kuelekeza lori langu la kuchukua, wanaweza kupeana mikono, wanaweza hata kumpiga mtu mgongoni. Kinga zangu ni za kushangaza sana, sivyo? Naam, si kweli. Ukweli ni kwamba glavu zangu haziwezi kufanya chochote bila mikono yangu ndani. Mimi ningeweza kusema hivi kwa kinga yangu, bila mimi, wewe, kinga huwezi kufanya chochote. Vema, hivyo ndivyo Yesu alimaanisha huko nyuma katika Yohana 15 katika mstari wa 5, mbali na mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Sasa tunaporudi tena leo katika Warumi 8, Mtume Paulo anatufahamisha kwamba muumini anakaliwa na Roho Mtakatifu. Tunaendeshwa na, tunakaliwa na, tunachochewa na Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu. Unaona, Ukristo ni mtindo wa maisha wa mkono ndani ya glavu. Kwa kweli, bila Roho Mtakatifu ndani yetu, sisi ni kama jozi ya glavu zisizo na uhai zilizokaa pale juu ya rafu. Kwa hiyo tukijua kwamba kama waumini sasa tumekaliwa na mikono ya Mungu kupitia Roho wake, Paulo atafunua mambo kadhaa mapya ambayo yataanza kutokea katika maisha yetu. Kwanza kabisa, sasa tunaweza kumfuata mtu mpya. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 12, basi ndugu zangu, sisi si wadeni wa mwili, tuishi kwa kufuata mwili. Kwa maana kama mkiishi kwa kufuata mwili mtakufa, bali kama kwa Roho mnaifanya matendo ya mwili yafe, mtaishi. Kwa maana wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Sasa unaweza kukumbuka kwamba Paulo hapo awali aliwaonya wasioamini kwamba kuishi kwa ajili ya mwili, kuishi tu kwa yale wanayoweza kuyapata hapa duniani, hilo litaongoza kwenye hukumu ya milele. Kwa kweli hilo litaongoza kwenye maisha kama ya kifo hata sasa, yasiyotimia, bila amani. Lakini waumini, Paulo sasa anaandika hapa, wanaongozwa na Roho. Na kama vile glavu inavyonyenyekea, kwa kusema hivyo, kwa mkono, ndivyo nasi tunaongozwa tunaponyenyekea kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Na unaweza kuwa na uhakika kwamba Roho atatuongoza kulingana na neno la Mungu. Kwa kweli, moja ya majukumu muhimu ya Roho Mtakatifu ni kuangaza Biblia kwa akili na moyo wa muumini. Hilo lipo katika Yohana 14 mstari wa 26. Kuongozwa na Roho basi ni kuongozwa katika kujifunza na kutii neno la Mungu. Kuna maoni mengi huko nje kuhusu maana ya kuongozwa na Roho. Lakini hebu nikuambie, mengi kati ya hayo hayana uhusiano wowote na neno la Mungu. Wengine wanaamini kwamba uongozi wa Roho unakuja kupitia uzoefu wa kimiujiza au hisia fulani ya ajabu au hata ufunuo mpya. Ninasikia mara nyingi zaidi kuhusu watu wanaotegemea ndoto zao kuwaongoza katika maisha yao. Wakristo wanaambiwa wanahitaji kujifunza kutafsiri ndoto zao, labda kwa kutumia kitabu kinachowaelekeza jinsi ya kufanya hivyo, kana kwamba ndoto zao ni muhimu sawa na kujifunza na kuingia neno la Mungu. Unaweza kurudi nyuma hadi siku za nabii Yeremia ambapo walimu wa uongo walikuwa wakiwaambia watu wote kuhusu ndoto zao kutoka kwa Mungu, na Mungu hakusita kutoa maneno yake ya hukumu katika Yeremia 23. Aliwaambia hivi, nimesikia yale manabii wamesema, wanaotabiri uongo kwa jina langu, wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Hata lini kutakuwa na uongo mioyoni mwa manabii wanaotabiri uongo na wanaotabiri udanganyifu wa mioyo yao wenyewe, wanaofikiri kuwafanya watu wangu wasahau jina langu kwa ndoto zao? Nabii mwenye ndoto na aseme ndoto yake, lakini yule aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu.
Wapendwa, Shetani anajua kwamba akifanikiwa kukufanya uamini maandiko hayatoshi kukuongoza maishani mwako na kazi ya Roho kupitia maandiko akiyatumia maishani mwako, basi Ibilisi atashinda ushindi mkubwa maishani mwako. Anakushikilia pale pale alipomshika Hawa miaka 6,000 iliyopita katika bustani ya Edeni aliposema, "Je, Mungu kweli alisema hivyo?" Unajua, kuongozwa na Roho Mtakatifu inamaanisha kwamba tunamfuata mtu mpya. Sasa Paulo anaongeza juu ya hilo. Pia inamaanisha tunamilikiwa na mtu mpya. Mstari wa 14 unasema kwamba wale wanaoongozwa na Roho ni wana wa Mungu. Kisha mstari wa 15 unaongeza, mmekubali roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo tunalia Abba, Baba. Tunapofikiria uasili, tunafikiria kumhamisha mtoto kutoka familia kwenda nyingine. Lakini katika siku za Paulo, katika utamaduni wa Kirumi, pia ilimaanisha sherehe maalum ambapo baba alimchukua mwanawe mwenyewe, akimwingiza katika utu uzima au ukubwa. Sherehe ya uasili ilimpa haki kamili za uraia wake wa Kirumi. Hivyo Paulo anapozungumzia hapa kuhusu uasili, haimaanishi tu kwamba tumeondoka katika familia ya Adamu na sasa tunamilikiwa na familia ya Mungu. Na hilo ni kweli, lakini pia inamaanisha kwamba tumepewa haki kamili kama raia wa mbinguni. Na hebu nikuambie, hiyo inamaanisha umepewa haki ya kurithi utajiri wa baba yako. Hii ndiyo Paulo anarejelea hapa kwenye mstari wa 17 anapotuita warithi pamoja na Kristo. Fikiria tu baadhi ya mambo ambayo hiyo inamaanisha. Siku moja utahamia kwenye nyumba ya Baba, ile mji wa dhahabu na utukufu. Basi utaurithi huo. Utaurithi kiti cha enzi na ufalme ujao ambapo utatawala pamoja na Yesu Kristo. Hatuwezi hata kuanza kuelewa kile kilichoandaliwa kwa ajili yetu siku moja. Hebu niongeze hili kwamba mtoto alipokuwa anachukuliwa kama mwana katika ulimwengu wa Warumi, maisha yake ya zamani yalichukuliwa kuwa yamepotea milele. Hata madeni yake yalifutwa. Alikuwa pia anapewa heshima ya kuendeleza jina la familia na kufanya biashara ya familia. Vivyo hivyo, wapendwa, mlipokuja kwa imani ndani ya Kristo, mlipitishwa na Mungu Baba kuwa sehemu ya familia yake ya milele. Alifuta deni lako lote la dhambi na amekupa heshima ya kuendeleza jina la familia Mkristo. Ukifanya kazi ya familia unapomtumikia. Sasa Roho wake anaishi ndani yako. Anakuongoza, anakulinda, anakufundisha jinsi ya kutembea na jinsi ya kuzungumza kama Baba yako aliye mbinguni. Hivyo Paulo alikuwa anatuambia kwamba sasa tunamfuata mtu mpya, tunamilikiwa na mtu mpya, na sasa Paulo anaendelea hapa kutuambia kwamba tunapata nafasi ya kuzungumza na mtu mpya. Na hii ndiyo ibada ya kweli. Paulo anaandika hapa kwenye mstari wa 15 kwamba tumepokea roho ya kufanywa wana ambayo kwa hiyo tunalia Abba, Baba. Sasa niwaambie wapendwa, hakuna Myahudi yeyote anayesoma barua ya Paulo hapa ambaye angewaza kumwita Mungu Baba. Na wala hakuna mpagani Mroma ambaye angewaza hata kidogo kumchukulia Mungu wake kama baba wa kibinafsi. Unaona, kwa ulimwengu wa Kiyahudi, Mungu alikuwa mtakatifu sana. Alikuwa mbali sana kiasi kwamba haingewezekana kabisa kumkaribia mtu yeyote. Kwa kweli, wakati mwandishi alipokuwa akiandika jina la Mungu, alikuwa anaweka chini kalamu yake, anaenda kunawa mikono, kisha anachukua kalamu maalum na anaandika jina la Mungu, halafu anaweka kalamu hiyo pembeni. Anachukua ile ya zamani na kuendelea kuandika.
Sasa hili lilionyesha heshima kubwa kwa Mungu, na kwa kusema kweli, tunahitaji zaidi ya hiyo leo. Lakini sehemu ya kusikitisha kuhusu hilo ilikuwa wazo kwamba Mungu alikuwa mbali, lakini Roho Mtakatifu anabadilisha yote hayo. Kwa sababu ya kifo cha Kristo cha upatanisho kwa ajili yetu na kwa sababu ya Roho kukaa ndani yetu, sasa tunaweza kumwabudu Mungu moja kwa moja, kibinafsi, kutoka moyoni hadi moyoni. Tunaweza kumuita Abba, Baba yetu. Abba ni neno la Kiaramu linalomaanisha baba, na Abba lilikuwa linatumiwa sana na watoto wadogo kwa ajili ya baba zao. Ni neno la ndani zaidi. Ili kuiweka katika lugha ya kisasa, unaweza kusema kitu kama Baba yangu mpendwa wa mbinguni. Na unaweza kusema naye kwa njia hii, kwa sababu ya Roho Mtakatifu anayekaa ndani yake. Naam, wakati ujao utakapovaa glavu, natumaini utakumbushwa kwamba Roho ya Mungu inakaa ndani yako, inakuwezesha, ikifanya kazi ndani yako. Basi leo tunyenyekee kwake. Wacha turuhusu matembezi yetu na Kristo leo yasiwe kitu kidogo zaidi ya uzoefu wa kushikana glavu. Naam, hadi tutakapokutana tena wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.